Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulisema wafanyabiashara wa hapa, we kama mwenyekiti wao umewasilisha ombi kwamba ili eneo lisafishwe ili basi waweze kuendelea na hatua ndogo ndogo za kuweza kufanya kile kilicho kidogo hapa na pale ili maisha yaweze kusonga. Mkurugenzi, ukitoka hapa leo wakati unamalizia sikukuu, umalizie na mipango kesho hapa pote pasafishwe. Hii kazi ya kusafisha kesho iishe, ili yule ambaye ataweza kuanza taratibu ndogo ndogo za hapa na pale aweze kufanya hiyo. Mkurugenzi, si tumeelewana bwana? Litakushinda hili? Hebu mpeni mic mkurugenzi, tupe uhakika huo. Sogea sogea hapo mkurugenzi, ili wajue kabisa. Nimesemaje mkurugenzi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesema kesho kazi ya kuondosha hizi takataka ikamilike yote kesho.
Linakushinda hilo?
Hapana, hainishindi. Mpaka saa 12 jioni kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, hilo tumekubaliana limeisha. La pili, tuna jambo la stendi. Natambua kulikuwa na mjadala unaendelea. Kwa kuwa katibu mkuu uko hapa na mkuu wa mkoa, waitisheni wadau wote na wale wanaofanya design ya ile eneo, kuanzia kule kunakojengwa, hapa palipojengwa, pale panapojengwa, waitisheni wiki hii, hizi siku 4 zilizosalia za wiki hii, mmalize kuliamlia na tuone rasimu ya design inayofanyika hapa, pawepo na eneo la stendi. Tumekuwa na haya matatizo ya kujumuisha mambo muhimu tunapo design masuala yetu haya ya miundombinu. Ndio maana inatokea kuna eneo tunajenga vizuri sana, baada ya muda mfupi tunaenda tunaanza kubomoa kabla halijabomoka ili tuweke jambo lingine. Sasa madam panajengwa jambo kubwa pale, na hapa pana soko, na hapa nyuma sio mbali pana soko, lazima tuweke na miundombinu mingine iliyo ya lazima. Kama nafasi haitoshi, tufidie maeneo mengine, lazima stendi ipatikane, kwa sababu stendi inaendana na biashara. Ndio, stendi inaendana na biashara. Na kwa wakati huu, wakati mna design, patakaposafishwa mtafute eneo hapo stendi ianze kutumika, mtafute eneo hapo magari yaanze kupaki, lakini kwenye design mweke eneo ambalo litakuwa na stendi ya kudumu. Sasa kaeni na hizi taasisi zote, msiandikiane barua. Haya mambo ya kuandikiana barua mimi nilishakataa. Watu wakae wafanye uamuzi. Hii mambo ya tuna utekelezaji ulifanyika kwa kumbukumbu namba hii. Si tuliambiwa barua ni nusu ya kuonana. Kwa nini nyinyi hamtaki kuonana kabisa? Mnatumia nusu. Kwa hiyo katibu mkuu, hawa watu waite na watakapokaa waamulie hili jambo. Design iwe na stendi, mtafute utaratibu ambapo stendi itakuwepo, na kwa kuanzia patakaposafishwa pawepo sehemu ambayo, wekeni sehemu ambayo magari yataanza kusimama, biashara za watu ziendelee. La tatu lilikuwa jambo linalohusisha wenye bidhaa vis-a-vis wenye vibanda. Nimepita na maeneo mengine na ujua sana huo utaratibu wa kilanguzi. Mtu anaenda anachukua eneo, hafanyi biashara, anafanya ulanguzi kwa kuweka cha ziada. Yeye anakuwa yupo kwa ajili ya kukinga tu, wenzake wanahangaika, yeye anakinga.
Na mbaya zaidi, sehemu zingine wanakuwa wale wale wa serikali walioenda kugawa wamenyakua yale maeneo na biashara hawafanyi. Wananyakua maeneo na biashara hawafanyi, wanafanya ulanguzi, wanaibia serikali, wanawaibia na wananchi wanaovuja jasho kufanya kazi. Sasa kwenye haya masoko mapya yanayojengwa, kwenye haya masoko utaratibu huo tumezuia. Anayetaka kujaribu na ajaribu, lakini namtangulizia tu kwamba sio kila kiberiti ni cha kutikisa, vingine ni vya gesi, vitakulipukia. Sasa mkuu wa mkoa, weka vyombo vyako standby tu, wao wanafuatilia tu, tumpate huyo ambaye anafanya hayo, ili tutolee mfano. Kama pana kautofauti, kama pana kafaida kanapatikana, hamtaki wenzenu nao wawe na maisha mazuri. Siwaacheni na wenyewe wanaovuja jasho huko na wenyewe wapate maisha mazuri. Kama wewe uko serikalini umeshapata na kafurusa, unalipwa kwa kodi ya hawa wanaohangaika, si uridhike na hicho? Kama unataka kufanya na biashara, si ufanye na biashara sasa. Taratibu za biashara si zinajulikana? Lakini si hii ya kuwapandikizia, ya kuwaongezea mzigo, alafu wewe wakuletee bila kufanya kazi. Vibanda vijengwe, vingine vimejengwa na serikali, wewe unatumia nafasi ulionayo kwenda kuwakaba wale ambao wangepata manufaa, unawaongezea gharama. Hilo halikubaliki. Sasa naelekeza na hapa, mtakapogawa vibanda, iwe hapa panapojengwa na maeneo mengine, vibanda vile wapewe wale wanaofanya biashara.